Kazi yako kila siku kuniachia mimi.
Nyinyi mwanisikiliza nyinyi.
Tusikilize nini?
Alo.
Jirani.
Habari za leo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Mambo safi tu.
Kwema?
Vipi, mbona sielewi? Naona mmekusanya kijiji.
Fadhali nimekuona shekhe.
Hey.
Ehe, uniangalizie nyumba yangu.
Kuna mtu amefariki.
Kuna matatizo.
Shida nini?
Matatizo walianza kuhesabu ng'ombe, haijatosha.
Hey. Hey.
Wakahesabu kuku, haijatosha. Wakahesabu majumba, haijatosha. Sasa hivi wanaanza kuhesabu watu. Mambo haya yanakuwaje kwaje?
Yaani shemeji, machungwa yahesabiwe, maembe yahesabiwe sokoni. Sio watu hivyo, hatuwezi tukahesabiwa.
Nimeshawaelewa. Kwa hiyo nyinyi mkienda huko amrudi.
Twarudi.
Tunarudi.
Sasa mkisharudi mnatumia share ya nani?
Hela yetu.
Ngoja nikupe mipango kwanza. Serikali inahesabu watu kwa niaba ya vitu vingi. Unahesabiwa ili upate, ukienda hospitali upate huduma za kijamii, upate panado na dawa zingine. Sasa wewe umeshaondoka, waliohesabiwa wanaonekana ni wadogo. Baadaye mnakuja kulalamika dawa ni ndogo, dawa hakuna hospitalini, kumbe wewe umekimbia, share yako haipo. Ukiumwa unaenda kutumia share ya mtu mwingine. Sawa, sijui. Huduma za kielimu. Sasa wewe unalalamika kata yenu haina shule, kumbe wewe mwenyewe watoto wako unawakimbiza. Kama huyu unamkimbiza huko, halafu shule ikijengwa atasoma nani?
Huyu mke wangu.
Na huyu nilikuwa sijaelewa, utanisamee.
Mke wangu
Naona umri wake kama miaka 13.
bindogo huyo.
Sasa unapoondoka wewe, huduma za shule zikipita, inaonekana eneo halina wanafunzi, shule haijengwi. Kumbe wewe unatorosha familia yako. Baadaye unakuja kulalamika, oh, kata yetu haina shule, haina shule. Kama unaenda urudi, basi nenda, tutahesabiwa huko huko. Lakini kama unarudi, inatakiwa kwanza uhesabiwe, halafu nenda. Kaa miaka yote unaotaka wewe kukaa. Wala si hatutokuwa na shida na wewe.
Shemu, kumbe mambo yenyewe ndo kama hivyo, hajanifahamisha hivyo. Katuambia twende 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 twende.
Usinivavanye, turudini nyumbani. Mimi nakushukuru swaiba wangu.
Basi hakuna shida.
Nashukuru nakwambia kutufahamisha. Maanake huyu kama mpofu anatupelekesha.
Twendeni tukahesabiwe.
Haina shida. Shemeji, kaa bado.
Haukai huku wangu.
Wewe acha wivu.